Barikiwe baba. Asante. Basi naomba ukae, tafute sehemu tulie sana. Ninaona siku zinayoyoma na mahitaji ni mengi na watenda kazi wachache. Kama wanadamu wote wangalikuwa na heshima ya Mungu, hatungalikuwa na hizi vurugu tunazo, hatungalikuwa na jehanamu, maana wengi wameamua kwenda jehanamu na wachache wanachagua kubaki na Mungu. Mungu hana mpinzani kabisa. Wanadamu, hata shetani mnayemsema sema, tulipewa uwezo na mamlaka ya kumshinda. Kwa hiyo lazima uamue ama kupata Mungu ama upotee. Hasara ni kwako, na Bwana akusaidie. Kwa Mwanza, fungua Isaya 25. Mimi ninashukuru sana kwa nchi yetu Tanzania. Kitu nimepigana nacho sana, Ebola ipotee, inyamaze kabisa. Ebola haiwezi kuwa na jina kuliko Yesu. Wakati tumekuwa huko Central Africa, watumishi wa Bwana kutoka Kongo walikuwa waungane na sisi, wengi sana kutoka juu Bunia, kutoka Bukavu, sehemu za Kisangani wamezuiwa kuja. Inauma kwa sababu adui anajua muda wake ni mfupi. Nimewaombea sana, nikasema kama wamekosa mkutano huu, tukimaliza hapa tunakwenda Mwanza, kutoka Mwanza tena mwezi wa 9 mpaka Dodoma. Ni kazi sana. Halafu mwezi wa 7 timu hii ya Lolondio tutakuwa nao mkutano wa Mashuru, huko ndio kwenye Masai kabisa walipo. Mzee wetu mgonja moto, Yesu akitupa ukiwaka hakuna anayeweza kuzima. Na watumishi wote ambao Bwana amewaleta, muendelee hapo. Bwana akitusaidia tutaonana, akichelewa kuja akija, lakini mawingu nao yanaonyesha anakuja. Lakini sasa namshukuru Mungu sana sana. Soma Isaya 25 kifungu 6 mpaka ufike 10, alafu tuchukulie hapo.
Isaya 25, Isaya 25 mstari wa 6. Na katika mlima huu divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana, Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele.
Simama kidogo. Uso wa stara na utaji. Uso wa stara ni kitu kama kiwikiwi, na utaji uliowekwa juu ya uso wa mwanadamu haoni vizuri. Hayo Mungu atamaliza hapo. Tunakwenda hapo. Takanyaga Calvary kidogo. Twende hizi. Maana watu wanatembea wanayumba yumba, wengi na dini zao, madhehebu yao na mavazi yao, lakini bado ni vipofu. Bado tu wanafungwa na stara ile na kiwi. Hawajaonyeshwa njia ya kupita, wote ni vipofu tu. Namshukuru Mungu sana. Endelea kijana.
Ule mstari wa 8, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zao, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema.
Simama kidogo. Anasema na aibu ya watu wake Bwana ataiondoa ulimwengu yote. Kiwi kiwi na uzito wa mawazo na fahamu. Hayupo mwanadamu aliye na uwezo anaweza kufananishwa na Yesu. Hapana. Yesu hana mpinzani. Yesu hafananishwi. Yesu halinganishwi na mwanadamu yeyote. Ndio maana Yesu huyu aliyemshinda shetani akashinda kaburi na mauti. Hii sababu Yesu hakuoza. Yesu mwili wake ulibadilishwa. Yesu yu hai. Hayupo nabii yoyote, hayupo mhubiri yoyote aliyefufuka kutoka kwa wafu baada ya siku 3. Yesu tu pekee. Huyu ndiye ninayemsema. Kaburi lilimwogopa, dunia ikasema huyu hamezeki. Akafufuka kutoka kwa wafu walio makaburini peke yake. Mwili wa Yesu huwezi kuupata, huwezi kuufukua, wala mfupa wake. Yesu mwili wake ulibadilishwa. Hey, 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 hey. Pigia Yesu makofi. Ninakuleta hapa wewe ambaye unafikiri hapa hatukuleta dhehebu fulani, tumeleta habari njema. Hii ni habari njema ya uzima. Hakuna dhehebu lolote wala dini yoyote ambayo inaweza kumshinda shetani, haipo. Hakuna mwanadamu bila Mungu aweza kumshinda shetani, hayupo. Yesu anasimama imara. Oh my goodness. Soma kidogo chini kijana.
Ule mstari wa 9 anasema, katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemungoja tusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemungoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Shangilia, furahia, piga makofi kama unasikia. Hakuna mwokozi mwingine.
Yesu mwinjilisti, Yesu mwalimu, Yesu muumba, Yesu mchoraji, Yesu mfalme wa wafalme. Yesu hapingwi, mapepo zinamfahamu. Ibilisi alishindwa na Yesu. Yesu yuko hai, asema ninaishi milele, ajaye kwangu hana hasara, ajaye kwangu hatatoka kwangu mikono mitupu. Kuna mahali nilihubiria ndugu zangu, mahali nikasema hivi, Isaya mlango ule wa kwanza, kisoma kifungu 2 kinasema, sikia e mbingu na dunia tega sikio. Hebu chukua kifungu hicho nikuonyeshe. Isaya mlango wa kwanza kifungu 2, na Bwana Mungu anasikia
Bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
Hawafikiri. Na ni kweli, ninyi wote ambao mmeketi hapa, uliongea na Mungu wako lini mwisho wewe? Maana watu marafiki huongea, unaenda kusali kwake mnasikizana. Sasa wewe, Mungu anakupa mfano mzuri, anasema punda anajua kibanda chake na ng'ombe anajua bwana wake. Watu wangu hawanijui. Hata ukitoka hapo upate punda umwekee mzigo, kumtuma kwenda kuleta maji kule baharini, hata ni mwendo wa kilomita 2, punda atakwenda kuleta maji na kuleta nyumbani kwao. Anajua anakolala, anajua huyu ndiye bwana wangu. Punda hawezi kufuata mtu mwingine asiyemfahamu. Mwanadamu anayesema ana akili, mwanadamu anayesema ameumbwa na Mungu, huyo Mungu hamjui. Ndio watu mnaabudu sanamu, mnakwenda kwenye kupigiwa ramli, mnakwenda kwenye matambiko, mnabeba hirizi, mnabeba vitu, mnapewa vitu vya kutisha tisha na uchawi mwingi.
Sasa hizi sanamu hizi zote hazijawahi kuumba mtu, vitu ambavyo havina uhai. Punda mnyama ana nafsi, hana roho, anafahamu kwao nyumbani. Ninyi wote ambao mmeketi hapa, kama kwa kweli unasema Mungu ni baba yako, mliongea naye lini mwisho? Wewe alikwambia ufanye nini? Maana anaongea, yeye ni muumba. Sawa, tuambie. Kama hapana, we ni mjanja, kwa sababu marafiki, yeye anatuita marafiki. Marafiki huongeaga, baba na mama na watoto. Leo kwenu mliongea, jana usiku mlijipanga jinsi ya kuja hapa, mmeongea. Mungu huyu usiyemjua, usiyeongea naye, unaonaje? Ulipotelea wapi basi wewe? Tueleze. Lazima tuna sehemu ulipotelea wewe. Leo tu ndio anasema na ng'ombe. Ng'ombe ni mnyama tu, anachinjwa, tunakula nyama. Ng'ombe hasemi, haongei, lakini ukimfunga kwenye umambo pale, ukienda hivyo, ukitokea huku anaanza aha, unajua yule ng'ombe hajanywa maji, yule ng'ombe ameshinda pale. Mnyama anafahamu bwana wake. Na wewe sasa, wewe unayenisikiliza, wewe uliwahi kuona wapi Mungu mlevi? Wewe uliwahi kumuona wapi Mungu mwizi? Uliwahi kuona wapi Mungu bubu? Uliwahi kumuona wapi Mungu apigaye watu na kuibia watu? Inaonekana una dosari ambayo leo Bwana iondoe. Ndio nimesema hapa kwenye mlima huu, Bwana anasema tawatengenezea mataifa karamu. Karamu inaandaliwa kwa wapendwa. Mungu kwa upendo wake. Watumishi wa Bwana, Mungu atusaidie sana. Wote hawa kama mungalikuwa na Bwana Mungu wenu, dunia ingalistarehe sana. Waimbaji wangu hawa wameimba wimbo, walikuweko watu walipita, na ni kweli. Na wanaimba wimbo mzuri. Niliwaambia juzi, mwanadamu na vitu vitatu: change, mageuzi ama mabadiliko. Three things. Mabadiliko yanapokuja yana machozi. Usipokubali kubadilishwa, mabadiliko yatakubadilisha na ni machungu. La pili, changamoto za maisha. Changamoto za maisha zikitokea pamoja na mabadiliko, hapo pana machozi. Changamoto za maisha nayo yamebeba machozi. Alafu la tatu, kifo. Vitu hivi vitatu vinamkabili mwanadamu yeyote, awe mfalme, awe tajiri, awe na dhehebu la kwake, awe na dini ya kwao, kifo atakufa. Hatakosa changamoto za maisha, hatakosa mabadiliko. Sasa Mungu mkarimu sana, alafu anasema kama ng'ombe wanafanya hivyo na punda, watu wangu hawafikiri, hawanijui. Tunafanya vitu kwa kupapasa papasa, macho yetu na akili zetu zinagiza, hatujui tunaabudu nani, tunakwenda wapi, tunaenda wapi. Na haya anasema endelea, nakuja. Hayo mambo ya siku hizi wa Mwanza, kama ingalikuwa siku nyingi, siku 15, 20, kuna mambo wow.
Kuna mambo sana. Mimi mara nyingi nikitoka kwangu naambia yule mke wangu, wewe na wajukuu, mimi napitia hapa kwenu, wakinipa chakula nile, nawaambia Mungu awabariki. Basi hivyo tu. Maana sasa tuko safarini. Tuko safarini. Sasa anasema kwenye mlima huu, soma chini kidogo, fika mstari wa 9. Bwana nakushukuru Yesu.
Tunarudia mstari wa 9 na wa 10. Katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie.
Asante. Basi funga Biblia, utaomba na mimi baadaye. Hamjui kwa nini naomba na kijana huyu. Watu ambao mmeingiana, mnaelewana, tunakabidhiana vijiti, kwa sababu mimi nilikuwa nakimbiaga change challenge katokea, basi sasa sikuzaliwa nikienda hivi. Kwa nakimbia sana sana. Hata wakati mwingine mgonjwa tunafika chini, ukipiga goti hili, hii kiuma unalala kidogo, hivyo hivyo, na moyo unauma. Na Bwana anasema mavuno mengi, watenda kazi ni wachache. Inaumiza. Kwa nini basi Bwana Yesu ametupa nafasi kwenda shambani mwake kuvuna? Lakini la kusikitisha, wahubiri wanapigania kwenye shamba la mwenyewe. Ile kazi aliyowatuma kwenda kuvuna hawavuni, wanapigania kwa shamba la wenyewe, na anakuja. Ninyi ambao mpo hapa mwe waangalifu sana. Bwana wasaidie. Bwana ametutuma kwenda kuvuna. Anasema nimewatuma mahali hamkusumbukia, wengine walisumbukia hapo, ninyi mmeingia tu kwa kazi yao. Mimi sijui Yesu alikupanda lini, alifanya nini kazi yako. Ananiambia tu nenda uvune, na avunaye upokea mshahara. Wote ambao kwa kweli unasema Yesu ni Mwokozi, lazima uwajibike. Lazima tu. Lazima uwajibike. Kwa sababu mavuno ni mioyo. Hatuwezi kukimbia tu. Mama yule Masai mdogo, mlisikia kuambiwa hapa, walipigwa viboko sana. Kwa sababu gani? Wamwache Yesu. Na ameacha watoto mbali kule, hako huku. Unaonaje wewe? Kwa sababu mavuno haya ni kazi. Alafu mlima huu, kuna kipindi nilipita huko, ni mlima si mkubwa tena sana, pahali pa makutano. Kwa nimetoka kupita pale mahali pa Politario, mahali walimpigia Yesu mijaredi pale. Nami nikawa na kundi moja na wachungaji na wengine. Nikaona mahali walimpiga Yesu mijaridi, mahali maskari walikuwa wanacheza ile karata yao, wamepapaka rangi nyekundu. Alafu moyo wangu ulikuwa nataka kuona Calvary, sikutaka mambo mengine hapa. Nakuta njia ile watu wanapita kwenda Calvary, watu wamemwaga mwaga mafuta, wanalia tu machozi ovyo, wengine wanalamba wanakunywa mafuta. Nikasema sanamu hii siingii. Nikakwenda Na wakati huo jino langu huku lilikuwa linauma. Kishika ule ukuta umekuwa kama chuma, watu wameshikashika mpaka unafikiri si sasa si mawe. Nikasema, Bwana, ulipita njia hii. Wale ambao tulikuwa nao kutoka Mombasa nikawaacha. Mimi nikakimbia. Nikaenda nikasema, mahali Yesu msalaba uliwekwa, hapo ndipo na kwenda. Hapo ndipo kitovu cha vita kamili. Pale Calvary ndio mahali Yesu baada ya kutoka kuomba Gethsemane, na alipoomba Biblia inasema jasho likaanza kwisha, likatoka matone ya damu. Ile damu haikutoka tu Calvary na kupigwa viboko pale kwenye Poitario. Damu Yesu alianza kuitoa pale bustani Gethsemane. Nilipoona hapo hapo analia Yesu. Sasa Yesu mwanadamu, Adamu wa mwisho, yeye anataka kurudisha mwanadamu kwa muumba yake. Yesu Kristo, Kristo Mungu ndani ya mtu, Yesu mwanadamu, mwana wa Daudi kwa uzao wa Yese. Yeye amevaa mwili wa mwanadamu na ushindwa. Na kwa kuwa Biblia inasema alikasa uso wake kama gumegume, yani anaona kula anakokwenda, anasema, ewe Baba, kikombe hiki kinipite, wala sio mapenzi yangu, mapenzi yako yafanyike. Kwa nini? Ile stara kiwi kiwi ya wanadamu walipomwacha Mungu kwa sababu ya dhambi, aibu ikaingia. Oh. Mwanadamu tukufu kaenda akabaki uchi. Sasa mwanadamu huyo huyo bado amekataa kutubu. Yesu akavaa mwili wa mwanadamu na sasa ako pale, yeye anaomba mpaka jasho linaitoka damu. Hii damu inasema, Mungu Baba, ulinituma nije kukomboa mwanadamu dunia hii kwa sababu ya makosa yao. Hey, Yesu anamwaga damu kwa mara ya kwanza pale bustani. Anasema laana, anayeshinda laana ni damu iliyo hai. Yesu Kristo najua anasikia. Alipomaliza hapo wakamkamata Yesu. Wanadamu bado wanamuita Yesu mtenda dhambi. Pilato anawauliza, mtu huyu mimi nimemwangalia sana, lakini hana hatia. Wale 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 aliowalisha chakula chake, wale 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 walioumbwa kwa mfano wake, wale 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 wanaume kwa wanawake wanamdhihaki Yesu, wale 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 watu wa dunia hii wanafikiri duniani mali yao. Yesu Yesu Kristo sasa akiwa pale wamemfunga Yesu. Mmoja alisema walimfunga huku nyuma ili akipigwa kofi anaanguka, hawezi kuleta mikono akajikinga, maana amefungwa mikono nyuma. Na wale wanacheka, wengine wanamfunga macho, wanampiga ngumi Bwana wa uzima, wanamuelewa, wanamwambia, tuambie wewe nabii, tuambie nani alikupiga. Alinyamaza kimya kama kondoo. Yesu Kristo, Bwana uko hapa, uwanja huu mzima leo, watu hawa kila mmoja apate sehemu ya kwake. Yesu, wewe ni Bwana. Yesu Mwokozi.
Yesu Bwana wa majeshi, Yesu mfalme wa falme, Yesu mwalimu, Yesu nabii tosha, Yesu aliyeshinda mauti na kaburi. Sasa Yesu wakitoka pale wanaenda, nilipoangalia hapa mimi hii hapa hatari. Sasa sikiliza, nikakimbia kwenda pale kwenye ule mlima. Biblia inasema mkono wa Mungu umetulia hapa, wale ambao nimewaacha. Nikasema mahali Bwana wangu alipigiwa, nataka kuona mahali msalaba uliwekwa, ile shimo liko pale. Mimi sikutaka ya mwizi yule na yule wa Bwana wangu. Hey, na unaona leo hata watu tuna matatizo. Sikudanganyi wewe na sikuhukumu, hapana. Watu pale Kalvari tulikuwa na misalaba mitatu. Sasa siku hizi nao wanadamu wameshindwa kutambua msalaba wa Yesu. Leo hii hata sisi viongozi maaskofu, sikulaumu, tunavaa misalaba na zingine zimekuwa vikukuu vya urembo wa wanawake. Hata wanaume siku hizi wamevaa vikukuu, wanaume wanashoka nywele, wanakaa tu hujui kama ni mwanamke ama ni mwanaume. Unakuta ndio maana sababu wamevaa, vijana wanasokota nywele wafanane na wanawake. Hiyo ni roho ya usagaji na ni roho mbaya hiyo. Watu hawajali, wanakwenda vile wanataka. Ndio unaona wanaume wanaoa wanaume, wanawake wanaume. Sasa mwanaume na mwanaume, yule mtoto mtakayezaa anaitwa nani? Wewe mwanamke unaoa mwanamke mwenzako, yule mtoto mtakayemzaa ataitwa nani? Ona vile dunia imepasuka, ona vile dunia imeoza, na Yesu anakuja. Wewe sikia, anakuja, atakupata hapo. Endelea. Kama ni wizi, iba sana, anakuja. Kama ni ukora, fanya sana. Kama ni maringo, ringa zaidi. Walikuwepo na hawapo. Kama ni kuiba, iba sana. Huyu Yesu anakuja. Sasa nikapaona pale mahali mwili ulishushwa ukaweka pale mwili, msalaba wa Yesu. Aliyembebea Yesu msalaba alikuwa Simoni. Si Simon, kumpelekea Calvary. Wewe huo wa kwako unayevaa mkubwa unauweka wapi? Unabebaje? Sasa misalaba zote mitatu hizi zote, wa Yesu ni upi? Wewe ni upi? Maana naona misalaba zilikuwa mitatu. Hii ya kwenu hii moja ni ipi? Ya mwizi aliyemkana Yesu ama ya mwizi aliyempenda Yesu? Na ndio unaona kuna watu wana misalaba na ni wezi, wana mambo na ni wezi, wana misalaba kwenye shingo, kwenye masikio, kwenye wapi na ni wezi. Oh my goodness. Sasa Mungu anasema watu hawa hawanijui, wanafanya vitu vyao. Basi nikatoka pale nilipopaona hapa chini wenzetu wamemwaga mafuta, watu wanagaagaa pale. Nikasema hapa hapana. Mimi nikaona pale, nikasema wakati napita ile protocol, nikasema ile nyumba ya kwenda kule Calvary, Bwana ulipita hapa, lile jino lilikuwa linaniuma pande hii. Kutoka kule nikienda kurudi mahali pangu nikakuta jino lilipona, nikasema kweli Yesu yu hai. Shangilia Bwana wa majeshi. Sasa anasema katika mlima huu Bwana ametengeza karamu hii. Bwana Mungu ndio maana ametuleta huku waliokoka na nguvu za Calvary. Sasa maombi yale, viboko vile Yesu alipigwa, hiyo ilikuwa mara ya pili kwa damu kutoka. Sasa hapo walimpiga Yesu vijeledi. Na Petro anaona baadaye ya tatu pale msalabani wakamvika taji ya miba. My goodness. Asante kwa yule Simeoni wapi wa kuota kubeba msalaba, akafikisha Kutoka hapa Ethiopia, not Ethiopia, Egypt. Hao ni watu wazuri. Waafrika wetu wa Mwanza, Waafrika mgonjwa wa Afrika tuna Injili. Niliwaambia hivi, mimi sijamsupport kijana huyu kutengeza huu mkutano. Wengi wanafikiria Monde amekuja na hela amemwagia kwa Mwanza. Nikiona rafiki mzuri tunashikana, kama vile sasa nashikana na wengi. Nalia sana maana Wakongomani wamemisi wa mkutano, lakini hawatamisi wa Mwanza na Dodoma. Ule ni mwezi wa 9. Tukitoka hapa mwezi wa 7 tunaenda Mashuru. Mwezi wa 8 na kwenda kule juu mbali kidogo Eastern. Kwa hiyo wachungaji wametengeza mkutano. Mimi si wa dhehebu moja. Mimi dini zote mimi ni rafiki zao. Uwe wapi, uwe wapi, hiyo hainishtui. Dini ni vitu ambayo adui amevitenga kuchukiana. Adui anavitenga. Na Mungu wenu niliwaambia wengine. Sasa wewe Mungu wako anaonekananga Ijumaa kama leo. Ndio siku yako ya kusali. Wengine siku yao ni Jumamosi kesho. Wengine ni Jumapili, hao ni Wakristo. Tangu Jumatatu mpaka Jumapili ulikuwa unaabudu Mungu gani? Tangu Jumatatu mpaka Ijumaa ulikuwa unasali Mungu gani? Tangu Jumatatu mpaka Jumamosi Mungu wako alikuwa yupi? Kwa hiyo wanadamu mmechanganyikiwa tu. Tumechanganyikiwa tu. Biblia inasema Mungu hana siku, hana mwanzo, hana mwisho. Mungu haabudu, Mungu anaabudiwa. Mungu haombagi, Mungu anaombwa. Wewe mwanadamu, kwa kweli hizi siku zingine zote ulikuwa wapi? Ulikuwa unaabudu nini kwa kweli? Kama wewe unasema una akili sawa sawa. Mungu anaabudiwa. Mungu haabudu, atamwabudu nani? Maana hayuko Mungu mwingine mwanzo wala mwisho. Wewe sikia, nimesema mimi nimetumwa kwa mataifa, napigana na adui sana ili Bwana apate watu ambao anaweza kutumia kama jeshi lake la habari njema. Na uwanja huu, na kuomba Mungu akusaidie wewe. Dini yako na dhehebu lako acha. Shida yako dhehebu lako halijui, mchungaji wako hajui. Wewe tu utakufa peke yako. Kijana, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Huyu mtumishi hata tukilala mahali pamoja tukafunikwa blanketi ama gunia, hatuwezi kuota ndoto zinazofanana. Pili, hata tusimame hapa wote, siwezi kupumua hewa ya huyu na hawezi kupumua hewa yangu. Tukifa wote wawili, tukizikwa, funza wangu hawawezi kuwa funza wa huyu. Unaona vile maisha yalivyo. Hata yule mkeo na mmeo mnalala pamoja, hakuna mmoja wenu anaweza kumpa mwenzake hewa yake apumue. Sikia, Mungu anakutaka hii ujue kwamba mimi ni kiumbe peke yangu na Mungu tu wawili. Huo ndio uzima wangu. Watu wa hapa Zakhem, Yesu wangu Bwana, pale Kalvari ni kitovu cha amani. Maana ukifika pale vitu unaviangalia unashangaa. Kutoka hapo tukatembezwa. Mimi si kwenda kutalii, nitaka kwenda, nikaambia yule mwelekezi nataka kumwona Mama Lot. Na kweli lile bonde lilipigwa moto. Kwa wanaoishi saa hii iwe ni kumbusho kwamba mkiendelea kama vile moto ulipiga bonde lile la Sodoma na Gomora, mama yule kiwiliwili chake kipo, Ni kichwa kilitoka tu, lakini kutoka hapa mpaka huku chini ni kiwiliwili, kimekuwa nguzo ya chumvi. Na ni kweli, ukimwangalia ako hapa, Dead Sea yuko hapa, wandugu wengine wanaingia wanatoa matope, wanataka kubeba maji kutoka Dead Sea kuja kupaka paka watu wa Mungu uchafu, na wengine wanalamba lamba vitu. Ule mto ama bahari ile ya chumvi hiyo huwezi kuzama. Watu ukienda ndani huwezi kukaa dakika 15, maana ni chumvi. Na mlima huu, bonde lote, moto ulipiga watu wa Mbagala, watu wa Zakhem, sehemu hizi dunia. Mungu akisema ni moto unakuja, kubali. Maana wanadamu wanaombiwa wamekataa kutii. Sasa Calvary, hapo ndipo mkono wa Bwana unatulia hapo. Mungu anakiangalia mwanadamu anasema, nilikuhurumia sana, nikaingia kuwa mwanadamu nikusaidie, nikaenda Calvary. Na Yesu akiwa Calvary sasa amebaki, ndio akasema, Baba, mbona umeniacha? Sikiza wewe, si tu roho tu, amebaki mwanadamu na ule uchungu, ule uchungu ai umekuwa mwingi, na amekaza uso wake kama gumigume ili amwangusha adui. Atii Baba. Watu wetu wengi kutii mmeshindwa, kunyenyekea hutaki, kuonywa hutaki, na unataka kuishi. Na ni kama unamwambia Mungu, I don't care, I don't care. Utakea siku moja wakati umeondoka. Tajiri mmoja alikuwa anakaa kwa anasa, Lazaro akiwa pale. Biblia inasema baadaye Lazaro alifariki akachukuliwa kwenda kifuani mwa Abrahamu pale. Abrahamu haendi peponi. Hebu niwaambie, watu wa Mungu hawaendi peponi. Watu wa Mungu wanaenda paradise. Paradiso ni kitongoji cha kusubiri. Peponi ni mahali mapepo wanakaa. Unasikia Mungu mweka mahali pema peponi. Peponi ni wapi? Huko ni kunakaa mapepo. Lakini watu wa Mungu wanaenda paradiso, ni kitongoji. Tunangoja tarumbeta itakapolia tu tutateremka. Mungu wangu, hai Yesu Kristo. Sasa ule tajiri akaambiwa na Abrahamu kutoka pale paradiso kitongoji, Baba Abrahamu, tuma Lazaro. Akaambiwa hapana, uliishi vizuri, huyu aliishi vibaya, na mawazo yake na ubaya wake ulikuwa kwa Mungu muumba wake. Wewe ulipenda anasa, ukapenda ujanja, ukapenda ufisadi, na mambo mengi unafanya kiufisadi. Na ujue walikuweko wengine kuliko wewe, hawapo. Ni Yesu tu anaishi. Yeye hafi, yeye hashindwi, yeye habadilishwi tena. Yeye ni dawa, yeye ni uzima. Ajaye kwa Yesu hatoki kwake mikono mitupu, anatoka na uzima. Sasa unaonaje wewe? Akaambiwa ulikuwa na nafasi kama wewe sonao unanisikiliza hapa, ama unafanya mizaha mizaha, utasema yule mhubiri yule. Mimi nimekuja hapo kwa amri ya Bwana, si yangu. Hapana, ili nikuambie haya, halafu ukipotea tunanawa mikono zetu. Lakini akasema, Baba Abraham, ndugu zangu wako watano huko, tuma Lazaro. Lazaro naye aenda wapi? Tuma Lazaro wasije huku. Akaambiwa kule kuna wahubiri, kuna manabii, wasipowasikia hao, hata mtu akifufuliwa kutoka kwa wafu hawatakubali. Je, wewe ni mmoja wao? Utaki ukubali? Wewe inamisha kichwa. Simama wote, simama wote, msimame. Msimame wote, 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 wote.
Mtoke kule mje hapa mbele. Oh. Bwana Yesu. Wote mje, mwache viti. Hata walio kwenye mabasi na ndugu zangu mmesimama sana, mje huko. Nataka tuombe. Bishop Mgonja njoo huko juu. Na watumishi hawa mnisaidie kabisa. Acheni viti. Yule mama naye uza auze tu, Bwana bora tu anasikiliza. Tuje, tuje, tuje wote. Tuje wote, mbarikiwe. Tuje, tuje. Wote mje, wote mje. Muhami wote huko. Karibuni. Hii ni hatari. Hii ni hatari kwa shetani. Tumetumwa na Bwana kuwanyakua watu kutoka kwenye moto. Hii tu. Endelea kuja, msibaki huko. Wote wenye viti, kwenye viti, wote mje mpaka huko. Fanya haraka. Ondokeni huko, njoni hapa, nafasi ipo. Wote mje, wote mje. Hata walio kule nje, wote mje. Hii ni ibada, ni karamu nzuri ya Bwana ameandaa kwa ajili yetu wote, wote mje. Wamama wale kwenye viti pale, msiwe na ibada nyingine hapo, wote mje huko. Hii ni ibada yangu, kila mtu chukua nafasi ya kuja huku mbele. Adui tu peke yake ndio mimi adui wangu. Napigana na adui sana sana. Ndugu zangu wa Tanzania, ni siku nyingi. Huyu mzee huyu tumejuana miaka zaidi ya 30. Hizo ni miaka mingi sana. Ukiona watu wanasimama, ni msomi. Akiwa anafanya kazi kwa benki, akiwa mzee wetu wa Bugando Church Mwanza. Nafanya akitoka akitoa pesa zimepangwa na toa na fimbo, ikianguka ni kama jiwe. Lakini Bwana amemsaidia. Wote sogea kabisa. Amen. Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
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 Inamisha kichwa. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Asifiwe.
Iwe asifiwe,
Asifiwe. Asifiwe.
asifiwe Yesu.
Yesu. Asifiwe.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe
Asifiwe. Asifiwe Yesu.
Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Inulie Bwana mikono. Haleluya.
Hallelujah.
Imba tu kwa furaha.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Punga mikono tu.
Hallelujah.
Punga mikono hizo.
Hallelujah.
Haleluya.
Kabisa mahali pale ulipo, inamisha kichwa chako, halafu uingie ndani ya moyo. Ingia ndani ya moyo. Umesumbuka sana. Yesu leo akufungue giza na kiwi ambayo ni stara iliyowekwa kwa maisha yako. Leo hii yatoka. Bwana wa majeshi akutetee leo. Wote paka kule nyuma. Na Yesu hapa anasema mkitii na kuja mtakula mema ya nchi. Na popote wanapokutanika wawili kwa jina langu niko pamoja nao. Yesu, wewe uliyelipa gharama kwa kumkomboa mwanadamu, pasitoke hapa mtu kwa hali aliyokuja nayo. Inamisha kabisa. Jambo la kwanza kabla kuombea uponyaji na kitu chochote kile, kwanza kwa imani unataka kumpokea Yesu maishani mwako, akulinde, akuchunge. Inua mkono wako juu. Sande, inua kabisa, inua kabisa. Yesu akuchunge, akulinde, yeye tu peke yake. Naona ni wengi. Inua kabisa mkono. Inua tu, inua kabisa. Inua kabisa, usione haya. Vile umeinua mikono hivyo, chukua hatua nyingine. Njoo hapa mbele. Usibaki kule, njoo. Songa, songea hapa mbele. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Endelea kuja.
Hallelujah.
Ni wengi. Haleluya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Endelea kuja. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Waje, waje, waje.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Njoo, njoo, njoo.
Amen.
Na wale waimbaji tuimbe pamoja mkipunga mikono.
Hallelujah.
Haleluya. Endelea kuja. Haleluya.
Hallelujah.
Uwanja huu ni wa Bwana.
Hallelujah.
Hapa kuna nguvu za ajabu. Endelea kuja, endelea kuja hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Endelea kuja. Haleluya.
Hallelujah.
Oh yes, haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Njoo, njoo. Amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Wa mzima. Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Haleluya. Punga mkono hivi.
Hallelujah.
Uwanja mzima. Haleluya. Na pepo wanaondoka. Waliofungwa wanafunguliwa. Amen. Yeah. Haleluya. Haleluya. Punga mkono. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Amen.
Naomba inamisha kichwa chako, inamisha kabisa. Weka mkono wako kwenye kifua chako. Weka tu. Bishop atawaombea toba, alafu tuombee wenye magonjwa. Wakimpokea Yesu, Yesu mlinzi, Yesu uzima, Yesu dawa ya magonjwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mungu, unatenda makuu yasiyowezekana kwa mwanadamu. Katika jina la Yesu aliye hai, wewe unafunguliwa. Haleluya. Omba Bishop, alafu tuombee magonjwa.
Hebu fuatisha maneno haya nyuma yangu. Sema: Baba Mungu, yatosha muda niliyoishi katika kutenda dhambi.
Baba Mungu, atosha muda nilioishi katika kutenda dhambi.
Hakika ningelikufa kama ulivyosema kwa neno lako.
Hakika kama ulivyosema.
Leo nimesikia maneno ya upendo wako. Hutaki nife katika hali hii. Hutaki nife katika dhambi, wakati umemleta Kristo kwa ajili yangu. Sasa nakabidhi maisha haya kwako Mungu wangu, nisamehe, nipe haki hii ya kuwa mwana wako tena leo hii. Usikumbuke uovu wangu wa kwanza, nianze na wewe maisha mapya sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Nimekataa kuwa mtumwa wa dhambi tena, kutumika kwa shetani tena. Naanza maisha mapya kwako kwa jina la Yesu Mwokozi wangu. Asante kuniokoa. Nimefurahia wokovu wangu katika jina la Yesu. Amen.
Mahali ulipo unaweza ukanyosha mkono wako juu wakati bado umefunika macho yako. Tunaenda kuomba kwa ajili ya wenye mahitaji sasa. Baba Mungu mtakatifu, asante. Tumesikia neno la uwezo, neno la nguvu, neno la uponyaji, neno la uzima. Neno lako ndilo uzima. Neno lako ni afya, neno lako ni uhai. Wote tuliosimama mbele yako, tumaini letu ni kwako. Wapo watu hapa wamelemewa na mizigo ya shetani, wamefungwa vifungo ambavyo kwa akili zao.